Wanachama wa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA wamepongeza mwitikio mzuri wa wanawake katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Pongezi hizo zimetolewa na baadhi ya wanachama wanawake wa chama hicho wakati wa kongamano la wanawake lilofanyika jijini Dar es Salaam. Jackson Mwanuzi ameandaa ripoti hii.
Ni shangwe za mamia ya wanawake waliokusanyika katika viwanja vya Tabata Shule kwenye kongamano la wanawake wa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA. Kongamano hilo lilikuwa fursa muhimu kwa wanawake hao kupeana moyo na kuhamasishana kujitokeza kuwania nafasi za uongozi katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu.
Ni kwa nini tumeamua kufanya kongamano la kina mama? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuthamini na kumtambua mwanamke wa Kitanzania, Mheshimiwa Rais akasema zile fedha zao kwa maana ya kodi zao zishushwe kwenye halmashauri ili mama unaowaona wote hapa wakopeshwe fedha pasipokuwa na riba.
Wanawake ni kwamba kwa sasa hivi tumeamka na tunapigania haki zetu, umenielewa? Kama kiongozi anakuja sio tunamkataa. Yaani sasa hivi hatuna kuongwa, hatuna kanga, hatuna nini. Kama mtu mbovu tunanyooka hivi, yaani tunakutoa.
Wanawake wengi tumepata elimu ya kutosha na Mungu anajalia, yani nimepata msukumo mkubwa sana. Zamani akina mama tunaambia mwanamke hamna kufanya kazi yoyote.
Mwamko huo wa wanawake kuwania nafasi za uongozi unaibua maoni kwa baadhi ya wanaume.
Wakati ule tunakuwa sisi wanawake walikuwa hawashirikishwi katika mipango yoyote ya siasa wala ya nini, walikuwa hawashirikishwi. Lakini kwa sasa hivi wanashirikishwa akina mama, na ndio maana wengine wanaongoza, wamekuwa ni viongozi.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa CHAUMMA Tanzania Bara ambaye ni mgombea mwenza wa nafasi ya urais kupitia tiketi ya chama hicho, Devota Minja, anasema wakati wa wanawake kufanya mabadiliko umefika.
Nasema nafasi hii ni kwa wanawake. Kwa hiyo mabadiliko haya mnayoyaona ni kwamba wanawake wameona kwa miaka mingi, miaka 64 hakuna ambacho wamefanikiwa. Kwa hiyo wanataka mabadiliko.
Kongamano hilo la wanawake wanachama wa CHAUMMA limefanyika chini ya kauli mbiu inayosema mabadiliko yanawezekana, piga kura yako ya ukombozi. Pia imetumika kuwahamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kushiriki na kupiga kura kuwachagua viongozi watakaowatumikia kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Jackson Mwanuzi, TBC.
Naam, kutoka Dar es Salaam.